Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mashuka.
Naam, naam.
Heri kabisa.
Kama kawaida.
Zima upo?
Upo kabisa.
Kongole kwanza kwa ushindi.
Asante sana kwa sababu katika kiwanja kilichokuwa kigumu katika mechi za Young African Sports Club kilikuwa ni hiki. Hiki ni cha Isamuhyo. Kwa Yanga, yani michezo kwa Yanga kilikuwa ni hiki kiwanja. Na yani tulikuwa tuje kupata goli. Yani hata mara moja. Yani ni sare ya bila bila. Lakini kwa surprise ya kwanza tumeanza na Simba tukapata goli 2-2 hapa. Tukatoka 2-2 tukasema kwamba huu uwanja tunauweza. Uwanja tunauweza, ni halali yetu. Tukasema kwamba si nani TFF amepanga tukutane na JKT hapa. Tunakuja tumejipanga. Kwa hiyo wana Yanga African Sports Club tulitoka nyumbani tukiwa tumejipanga kusema kwamba tunaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo kwamba inakuaga ishikiki kwenye uwanja wake, na tunaenda kutoka na ushindi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa goli 2-2.
Bwana, haikuwa rahisi, nilishuhudia mkondo wa kwanza. Goli la kwanza vijana walipata kujifunga, lakini goli la pili Mudathir Yahya Abbas alikamilisha pasi nzuri ya Pacome Zouzoua. Mnasemaje wananchi? Mnaiona ile project ambayo aliitibua Dodoma Jiji sasa imekwenda kupatikana kwenye viwanja vya mazoezi?
Yani hapo hapo ndo watu yani niseme wana Yanga ndo wapate kuelewa kwamba mchezo ni mpira wa makosa. Kwamba unapokosea lazima kitu kitokee, kwamba Mwamnyeto alikosea na kweli akajiadhibu, lakini tuseme kwamba lakini sasa vile vitendo vilivyotokea kwenye na alikosea akajiadhibu, na tuseme kwamba yote kwa yote wameona kwamba mpira ni mchezo wa makosa na kwamba na wenyewe wamekosea wamejiadhibu wenyewe.
Mwamnyeto alikosea
Kwa hiyo unasema kwamba unapokuwa unacheza mpira usitegemee kusema kwamba unataka kufunga tu, na kwamba hata kukosea unaweza ukajifunga vile vile. Kwa hiyo sisi wana Yanga kama wana Yanga sisi tulimsamehe pale pale. Yaani kama wana Yanga baada ya Dodoma Jiji mpira kuisha tukamsamehe Mwamnyeto pale pale, hatukuendelea tena na lawama.
Mkamsamehe pale
pale pale mpira baada ya mpira kuisha, kwamba yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Na ndo haya yameshaanza kutokea kwamba watu wanajifunga. Bwana Kijila alijifunga mechi na Yanga na Simba. Kidani yule pale alijifunga na Fountain Gate. Nani anaitwa yule wa Simba? Chasambi. Kwa ni kawaida. Ni kawaida. Kwa hiyo unaposema kwamba mpira ni mchezo wa makosa, makosa yenyewe ndo kama haya. Usifikiri labda makosa ni kujikwaa uanguke, hapana.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Young Africans baada ya mchezo wa hii leo. Pengine kuna dalili zozote na taa yoyote ambayo imewashwa na Young Africans na mnaona kuna mnaelekea kwenye ile nchi yenu ya ahadi ambayo mliipanga msimu huu?
Na imani kwamba bosi wetu kashaongea akasema kwamba Yanga bingwa, mimi nani nibishe? Kwa hiyo mimi ni kutimiza tu na kushikilia msumari pale pale alipougongelea. Kwa hiyo kina maana kwamba GSM amesema Yanga bingwa, Yanga ni bingwa, kwa sababu ukiangalia ladha ya NBC tunayo sisi, ladha ya CRDB tunayo sisi. Kwa hiyo kuiachia kwa kiurahisi rahisi ni kwamba ni jambo ambalo haliwezekaniki. Sisi Yanga Afrika tutatetea ubingwa mpaka mwisho, yani tutashikilia ili tone litashikiliwa mpaka mwisho. Ili tone tutalishikilia mpaka mwisho.
Baada ya
Sio kwamba Yanga Afrika unapokuwa unaona kabisa kwamba mechi zimebaki 6 au 7, kila mechi kwetu sisi ni fainali.
Lakini mnaona magoli ya Chama huko?
Magoli Yamefanyaje?
ya Chama Clatous.
Yamefanyaje? Yamefanyaje? Yamefanyaje?
Kuna ile kona Na saizi wametangaza.
kama ipi? Wametangazaje?
Wamesema.
Nisikilize.
Twende taratibu basi.
Magoli ya nafasi ya pili watajifurahisha wao. Lakini mimi nafurahisha magoli ya kuchukua ubingwa, kwa sababu nataka nikuulize swali. Hivi lile goli la Chama linazidi la Zimbwe pale KMC?
Ngoja kwanza. Subiri bana, subiri wa sikia mzee.
Yaani kuna magoli magoli Nani?
Kuna aliyoifunga Yanga hapa. Kuna Chama aliyoifunga Yanga hapa.
Ya, ile pale ni kwamba ningeona ni kitu cha ajabu angeondoka na pointi 3. Ningeona goli la ajabu, lakini kwa sababu mechi ilienda sare.
CNN. Na msemaji wao magoli mengine yanakuja.
CNN Huyo huyo msemaji kwamba ni mnafiki kwanza, msemaji ni mnafiki, si ndio alisema kwamba Chama anawafelisha kwenye mashindano ya kimataifa?
Ongea kifootball. Subiri.
So ngoja kwanza Kiwale. Hatuwezi kugombana tu, bora tugombane. Kiwale.
Nini?
Ahmed Ally alisema kwamba Chama wameona na wafelisha katika mashindano ya klabu bingwa. Au hakuongea?
Kuteleza sio kuanguka.
Sasa
Na ulimi hauna mfupa. Subiri, subiri. Chama, magoli ya Chama. Cha kwanza atakao ujue magoli mazuri yote.
Hebu kwanza jifunike shuka kwanza.
Haya, hamna shida. Magoli mazuri yote yanatoka Simba. Magoli mazuri yote na magoli bora. Kumbuka kuna mtu anaitwa Sako alifunga magoli mazuri yote. Sasa Chama amefungulia kufunga magoli mazuri. Lile goli alofunga Chama, nenda kalitafuta kwenye football duniani. Hakuna.
Wewe bwana wewe.
Hakuna goli la vile watu wanapiga acrobatic.
Lakini ile goli la Chama ni amegeuka na mpira.
Msikie kwanza huyu ndugu yako. Unasema?
Nisikize mimi, sawa?
Msikilize huyu.
Nisikize mimi, sawa?
Abishi.
Tena navua kofia yangu.
Usivue, vaa, usivue, inamaanisha kuna magoli, usivue.
Sawa, vaa, Nisikize vizuri, sawa? Hakuna mchezaji mimi ninayemkubali. Ile misimu minne anachukua Simba kama Chama.
Subiri, wewe nifuate kule nje nikupe hela. Unasema?
Hakuna mchezaji ninayemkubali. Ile misimu minne wanachukua ubingwa Simba kama Chama.
Basi.
Alipokuja Yanga.
Basi, wewe unabisha nini basi?
Nisikize.
Tulia.
Mi Yanga. Mi Yanga. Hata ndoa yangu ina shida, ina matatizo. Sawa? Nikija Yanga hapa huwa na enjoy sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.